Vumbi la timka off mic.
Na tumekubaliana kusipo kukubaliana. Na hiyo ndio kukubaliana vizuri. Yaani mnakubaliana kusipo kukubaliana.
Kabisa.
Yaani kila mmoja anasema bwana mimi langu hili langu.
Kwa mfano wa timu yeye kasema Olchum ilitakiwa kwenye tukio lake kutoka penalty na red card. Mimi kwangu mimi niliona mwamuzi alitenda sahihi, haikutakiwa kutoka red card.
Ndio.
Yellow.
Hata yellow card haikutakiwa kutoka.
Sio kweli Anwar, na sio kweli Nasri bwana, kama sio kweli.
Nasri. Yellow yani kwamba umefanya madhambi ndani ya 18 na tuta limetoka, alafu sio kadi ya yellow.
Si Simba si washapewa nini?
Nini?
Penalty.
Washapewa mkwaju wa penalty.
Sheria inavyosema
Double punishment ni
Kwa mkwaju wa penalty.
Nasri, yani sheria
nyekundu na hii ndo ambayo wana
Unajua double
inavyosema Nasri,
discourage.
punishment inaweza kutoka, unajua vipi? Kwa mfano hata sio mlinzi wa mwisho kwenye penalty area. Ukicheza dangerous foul, manake umehatarisha usalama wa mchezaji mwenzako na ni kwenye penalty area. Moja kwa moja inakuwa penalty. Haijalishi wewe ni wa mwisho ama sio wa mwisho, lakini umecheza dangerous foul. Kwa hiyo ni red card ya moja kwa moja na penalty. Lakini kama hujacheza dangerous foul na ni kwenye penalty area, maana na double punishment imefutwa, maanake kinachofanyika hapo ni kwamba aliyechezewa hiyo foul anapewa advantage ya kupata nafasi nyingine ya kufunga goli. Si huyu kacheza rafu, dhamira yake ni kukuzuia wewe usipate hiyo nafasi ya kufunga goli, unapewa hiyo advantage ya kupata goli.
Na hapo hapo Nasri, kama hujaenda mbali, tukio lile la Ateba hapo hapo ingekuwa ni kwenye open play ya kawaida tu.
Kwa na Olchum hakucheza faul ambayo inahatarisha
Ateba ameshamchukua mtu anaondoka, alafu mtu kamkumbatia mpaka chini, ingewekwa faulo, njano ingetoka isingetoka?
Unajua kwa nini ingetoka yellow card? Kwa ajili angekuwa amezuia maandalizi ama amezuia shambulizi la Simba na hakuna
Pale
kwani pale hakuwa amezuia?
kazuia, lakini tayari Simba si washapewa nini?
hakuzuia.
Unajua,
Yaani
Sasa na ndio
subiri Anwar, subiri nikwambie, subiri
unajua kitu kimoja Nasri,
maana tuna complain kadi ya njano.
basi, subiri nikwambie kitu, subiri kitu kimoja ya timu.
unajua kitu kimoja Nasri.
Ikiwa kwenye opening play umemvuta mchezaji kwenye alikuwa anaelekea kutengeneza shambulizi la wao kwenda kufunga, nyinyi mnaitaga ni tactical foul, ukamvuta ile, dhamira yake mchezaji ambaye amevuta ni nini? Ni kuzuia lile shambulizi ambalo nyinyi mmeliandaa.
Shambulizi.
Ndio.
Na akishacheza ile tactical foul, akikuzuia, hata ikiletwa foul, wale wenzake wote wanakuwa wanarudi nyuma. Kwa hiyo ameshafutia nyinyi wapinzani advantage ya nyinyi kuandaa shambulizi lenu. Kwa hiyo hakuna namna ambayo ile nafasi mwamuzi anaweza akarudishia. Kwa hiyo wewe anakuadhibu kwa ile yellow card kwa ajili kashacheza tactical foul ambayo nyinyi mmewazuia kwenda kufanya shambulizi lenu.
Kwa hiyo unaniambia Nasri hapo hapo.
Lakini kwenye penalty area, subiri basi, lakini kwenye penalty area akifanya vile, mkipewa penalty mmerudishiwa tena nafasi yenu nyinyi ya kufunga.
Nasri, swali moja tu. Nasri,
Kwa nini njano isitoke wakati njano ni adhabu ndogo?
Nasri, swali dogo tu Nasri. Lile tukio ambalo alilifanya Uchunga, angelifanya nje ya boksi, unahisi nini kingetokea?
Kama angekuwa wa mwisho, kama ni wa mwisho ndio
Vile vile alivyofanya pale kwanza alikuwa ni wa mwisho. Kile alichomfanyia Ateba kwenye boksi angekifanya tu nje ya mapana ya 18, unahisi nini kingetokea?
angekuwa wa mwisho,
Vile vile ingetokea.
Akiwa wa mwisho vile vile, yani kama yani kile kilichotokea pale yenyewe alikuwa wa mwisho, mind you.
akiwa wa mwisho nje ya penalty area, Ndio, lakini tusema akiwa wa mwisho kwenye penalty area,
Akiwa nje ya 18 kile alichokifanya pale.
18.
unajua ingekuwa red card kwa nini? Kwa ajili angekuwa amestop uwezekano wa Simba kupata goli, na hata subiri basi ya timu, na hata dhamira ingekuwa ni nini?
Kwani
Ni kustop Simba kupata goli. Yeye tayari ni wa mwisho. Na ikishakuwa kwenye penalty area, ikishakuwa nje ya penalty area, mwamuzi hana uwezo wa kuwapa Simba clear chance ya kuweza kupata goli.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.